Watoto ndio jambo kubwa ambalo linakuja sasa na itaondoa habari ya kwamba si cheti cha kufanya nini cha kufanya nini. Kwa hiyo mtu atakuwa anatambulika just from his or her coming into being, tayari immediate anaanza kuwa anatambulika. Na wasio wa Tanzania ambao ama ni walowezi ama ni wakimbizi na wengine wakawa wameombea kazi kwa utambulisho ambao sio wao, au walisomea majina ambayo sio yao na baadaye wamekuja kuondolewa kwenye kazini. Kumetolewa msamaha na Mheshimiwa Rais tangu mwaka 2023 kwamba waje wasafishe taarifa zao za utambuzi ili warudi kwenye majina yao yanayotambulika, kwa kuwa hayo waliokuwa wameyatumia yataendelea kuwaletea matatizo tu wakati wote. Wengine wameondolewa kazini kwa vyeti feki, wengine wameshindwa kupata uraia kwa sababu hata walipotaka kujiingiza kutambulika ili wapewe vitambulisho vya taifa, wameshindwa kupata kwa sababu ya kudanganya, na wengine walikuwa wanafanya masihara kwa kuomba mara mbili mara tatu. Sasa hao wote Mheshimiwa Rais amewapa msamaha.